للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana kama ada katika darasa letu hili la alfajiri katika kuzungumza muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, muongozo ambao kila mmoja katika sisi atakikaniwa awe nao ndani ya maisha yake. Na katika darsa ya jana katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tulizungumza sunna za kablia na baadia. Tulizungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiswali rakaa ngapi kabla na baada, kabla ya dhuhuri rakaa ngapi na baada ya dhuhuri rakaa ngapi, na tukaeleza kwamba kuna adna al-kamali na kuna ukamilifu wenyewe. Adna al-kamali tulisema huwa ni rakaa 10 na ukamilifu wenyewe tukasema huwa ni rakaa 18. Haya yote tuliyazungumza kwa urefu katika darasa yetu ya jana. Lakini katika darasa ya jana tuliacha vitu viwili ambavyo vilikuwa ni muhimu kwa hakika tuvitaje, lakini hatukufaulu kuvitaja. Tukapenda leo kabla ya kuzungumza yale ambayo tutayazungumza tuvitaje hivi vitu viwili kwa sababu vyafungamana na darasa yetu ya jana. Kitu cha kwanza ambacho ni muhimu tukitaje, mwanadamu aweza akawa na mazoea ya kuswali kablia au baadia. Pengine mtu mwenyewe ana mazoea kila siku yuwaswali kablia, lakini hufika wakati mwingine siku nyingine ikapita mtu akaikosa hiyo kablia. Pengine ameingia msikitini kuchelewa, alipoingia msikitini tayari watu adhuhuri yakimiwa, au alipoingia msikitini tayari amekuta swala watu waswali. Hawezi kuswali sunna akaacha faradhi. Usawa ni afanyeje katika muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Usawa ni aswali faradhi kisha kablia zake atazilipa baadaye. Lakini hii tumesema ni kwa yule ambaye ana mazoea, yani kwa mtu ambaye ni uradi kwake yeye hakosi kablia. Akikosa kwa dharura yoyote, basi katika sunna kama alivyoeleza Alimamu Nawawi, ni katika sunna na ni katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kumaliza kuswalia dhuhuri, ile swala ya kablia ailipize.
Kwa yule ambaye hana mazoea, kwake yeye haambiwi kulipiza. Wamelitoa wapi hili? Wamelitoa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ni nyingi, lakini moja ya hadithi hiyo ni Bwana Mtume Muhammad yasema, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, mtu akilala swala ikampita au mtu akisahau ile swala, basi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema mtu ailipe ile swala na aikumbuke, akiikumbuka airegelee swala kama ile. Kwa hivyo ni sunna kuilipa sunna inayofuatia faradhi, na ziko hadithi nyingine mbalimbali. Kwa mfano iko hadithi ya Mama Aisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alilipa kablia ya dhuhuri, manake wakati ulikuwa umefika, Mtume akaswali salatu dhuhuri, kisha ile kablia akailipa baadaye. Baadhi ya wanazuoni wakasema hili ni jambo la mhusu Mtume peke yake, wengine haliwaingii. Lakini Al-Imamu Nawawi katika Majmua yasema hili jambo ni yoyote ambaye limempita aweza akalilipa. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, katika sunna ambazo tumezieleza jana, tulieleza 4 kabla ya dhuhuri, 4 baada ya dhuhuri, 4 kabla ya alasiri, 2 baada ya magharibi, 2 baada ya isha. Au tukasema mtu aweza akapunguza akafanya 2 kabla ya dhuhuri, 2 kabla baada ya dhuhuri, 2 kabla ya alasiri, 2 baada ya magharibi, 2 baada ya isha, na kuna zile 2 za alfajiri. Katika rakaa zote hizi ambazo tumezitaja, ni zipi ambazo Muislamu hufai kuikosa? Yaani ukiikosa si vizuri. Katika zote hizi, katika zote, lau utashindwa na zote, basi usikose rakaa 2 za alfajiri. Rakaa 2 za alfajiri, yani muadhini wa pili akishakuadhini, uko msikitini, simama uswali rakaa 2. Hizi jaribu katika maisha yako usizikose kabisa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumepokewa hadithi kwamba kama kuna swala za sunna ambazo Mtume alikuwa akizichunga sana sana ni hizi rakaa 2 za alfajiri za baada ya muadhini wa pili, na si ndefu ndefu, ni fupi tu. Raka ya kwanza ni qul ya ayyuhal kafirun, raka ya pili ni qul huwallahu ahad. Ndio sunna ilivyokuja. Raka ya kwanza qul ya ayyuhal kafirun, raka ya pili ni qul huwallahu ahad. Lakini hufai kuzikosa, bali Mtume Muhammad katika hadithi yasema atakayeswali hizi raka 2 za alfajiri, Mtume yasema ni bora kwake yeye kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Lao utapewa dunia na vilivyomo ndani ya dunia, ukoseshe swala raka 2 za alfajiri za kabla ya alfajiri, basi ni afadhali uchague raka 2 za alfajiri ukose dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Haya ndio masala mawili ambayo tulisema tulikuwa ni takmila, ilikuwa ni kukamilisha ile darasa yetu ya jana katika sunna za kablia na sunna za baadia. Jana ndugu zangu, katika darsa, katika mwongozo wa Mtume tulisema sunna ziko sampuli mbili. Kuna sunna ambazo zaitwa ratiba na kuna sunna ambazo zaitwa ghairu rawatib. Kuna sunna zinazofuatia swala za faradhi na kuna sunna ambazo hazifuatii swala za faradhi. Sunna zinazofuatia swala za faradhi ni kasema jana ni hizi kablia na baadia, na tukazieleza kwa urefu. Sunna ambazo hazifuatii swala ya faradhi ni swala za usiku, na ilikuwa darasa ya leo tuizungumze witri, lakini ilipokuwa witri huswaliwa usiku, haiswaliwi mchana. Ilipokuwa witri ukiikosa huilipi, ndio akwali za ulama. Ikiwa usiku umekupita witri umeikosa mpaka alfajiri imeingia, huilipi witri. Ilipokuwa witri huswaliwa usiku, na kabla ya kuswaliwa witri kuna swala ni vizuri mtu aziswali. Tumeona na darasa ya leo ni bora Tuanze kwanza na swala za usiku mpaka tuje tumalizie na witri, kwa sababu witri ndiyo swala ya mwisho inayoswaliwa ndani ya usiku. Swala za usiku ndio hizo sunna ambazo kwamba ni ghairu rawatib, ni sunna ambazo hazifuatii swala za faradhi. Na sala za usiku ni swala za tatawwu. Tatawwu ni kujitolea. Kujitolea ni kwamba utaswali rakaa ambazo wewe wataka, ingawaje tutakuja kuona katika mwongozo wa Mtume kwamba alikuwa ana rakaa akiziswali idadi maalumu, lakini kwetu sisi tutakuja kuona je, mtu akitaka kuswali aswali namna gani. Swala za usiku ziko sampuli mbili ndugu zangu. Kuna qiyamul laili na kuna tahajjud. Qiyamul laili ni ile swala mtu anayoiswali kabla ya kulala. Mathalan, baada ya kuswali ishai ukaswali sunna zako, ulipolala mathalan saa 4, hukuamka tena mpaka wakati wa alfajiri. Hii yaitwa qiyamul laili kwa sababu ni swala imeswaliwa kabla hujalala. Swala sampuli ya pili yaitwa tahajjud. Tahajjudi ni swala ambayo umelala kwanza kisha ukaamka ndio ukaswali. Kati ya hizi mbili ni ipi bora zaidi? Kati ya hizi mbili bora zaidi ni tahajjud. Ingawaje na qiyamul laili ni bora, lakini tahajjudi ni bora zaidi. Yani ulale uamke ndio uswali. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume Muhammad alayhi salam asema, afdalu salati ba'da al-mafrudati salatu al-layl, bora zaidi ya swala baada ya swala za faradhi ni swala za usiku. Zipi? Wanazuoni wasema, ukisoma katika Muhadhab wameiweka hadithi hii katika swala ambazo kwamba ni tahajjud, kuonyesha ya kwamba tahajjudi ni bora zaidi kuliko ile ambayo kwamba tumezoea kuiita qiyamu al-layl. Kwa nini tahajjudi imekuwa bora zaidi? Tahajjud imekuwa bora zaidi kwa sababu nyingi. Miongoni mwa asbab ni kwamba tahajjudi huswaliwa kipindi watu wamejisahau. Yani kipindi watu wakoroma, kila mmoja yuwakoroma kwa sauti yake. Yule akoroma Kichina, yule akoroma Kizungu, yule akoroma Kiafrika. Wakati watu kila mmoja yuwakoroma, kila mmoja amejisahau, ukiinuka ukaswali, swala hii huwa ni bora kwa sababu waswali kipindi ambacho watu wamejisahau, watu hawamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, dhakirullah, wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, fil ghafilina, katika watu walioghafilika, kashajaratin khadharaa baina ashjarin yabisa. Mtume asema ni kama mti rangi ya kijani, mti ambao kwamba umenawiri vizuri, lakini uko katikati ya miti ambayo kwamba imekauka. Yani mti wako umeupanda, umemea vizuri, wanawiri, kijani chake chavutia, lakini kando kando yake kuna miti ambayo kwamba imekauka. Kwa hivyo anayeswali usiku wakati watu wameghafilika, watu walala, ni sawa na mti rangi ya kijani uliozungukwa na miti ambayo imekauka. Miongoni mwa dalili zilizoifanya swala ya usiku ikawa ni bora kuliko nyinginezo ni kwamba mwanadamu katika mambo ambayo ni uzito kwake ni kulala kisha aache usingizi, amke afanye ibada. Wakionaje kitanda chako ni kizuri, godoro ambalo kwamba umenunua si yale magodoro ya bei ndogo, ni yale magodoro ya 12,000 na 18,000. Ukilala godoro mashallah, ukiangalia pengine kando yako kuna mke mzuri, mke alhamdulillah amekamilika katika kila upande. Kisha ulale, ukifika usiku saa 9 ala sabili almithal, uache kitanda chako kizuri, uache godoro lako zuri, uache mirwaha, uache feni yako nzuri, uache mke wako mzuri, uache kila sampuli ya starehe, Uinuke useme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yataka moyo. Ilipokuwa swala ya namna hii ni nzito, si kila mtu yuiweza, ikawa swala hii ni bora zaidi. Mtu akiswali atapata thawabu nyingi, kwa sababu kila jambo likiwa zito zaidi katika Uislamu na thawabu zake huwa ni nyingi zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili nyinginezo ambazo wanazuoni wamezitaja, Al-Imam Ash-Shirazi katika Muhadhab amezitaja kuonyesha ya kuwa swala za usiku ni bora zaidi kuliko sunna nyinginezo ambazo tumezungumza jana. Lakini bora zaidi ndugu zangu, hiyo swala ya usiku bora zaidi ni uiswali mwisho wa usiku. Mwisho wa usiku tumaanisha ni kuanzia saa 9 kuja mpaka swala ya alfajiri, au saa 10 kabla ya muadhini ya kwanza kwenda mpaka kabla kidogo ya adhana ya pili ya alfajiri. Huo ndio mwisho wa usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema ndani ya Qur'ani kuwasifu watu wa peponi. Na hizi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi. Mwenyezi Mungu baada ya kusema kwamba watu wa peponi amewaandalia pepo, amewaandalia nini, amewaandalia nini, kisha Mwenyezi Mungu akasema kwa nini amewaingiza peponi? Akasema kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Kanu qalilan minal layli ma yahjaun, usiku walikuwa wakilala kidogo. Wa bil ashari, ikifika ule wakati wa kula daku saa 9 saa 10 hapo, Mwenyezi Mungu asema hum yastaghfirun, kipindi hichi wao huinuka wakaleta istighfari, wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, ikawa watu hawa ni bora zaidi kuliko watu wengine. Lakini ndugu zangu, ikiwa mtu ataamua kuugawanya usiku mara tatu, mathalan umependa usiku wako ugawanye mara tatu. Mara tatu namaanisha na muda wa kulala, na muda wa kuswali, na muda wa kulala tena. Je, katika hizi thuluthi tatu ni bora mtu afanye ipi? Ni bora mtu aamke mwisho au afanye namna gani? Wanazuoni wasema ni bora mtu aamke katikati, pamoja na kwamba hiyo katikati haitakuwa ni mwisho wa usiku, lakini ikiwa ratiba yako uliyojipangia, mimi saa 4 kamili nitalala, ala sabili almithal, 4 kamili mimi nimelala, nitalala mpaka ikifika saa 6:30 au saa 7 nitaamka, nitafanya ibada saa 7 na saa 8, masaa mawili, kisha saa 9 nitalala tena mpaka wakati wa alfajiri. Ikiwa usiku wako utauganya namna hiyo ni vizuri, kwa sababu hiyo ndiyo swala ya Nabii Daudi kama Mtume Muhammad alayhi salam alivyozungumza. Mtume asema swala ya Nabii Daudi aligawanya usiku mara tatu. Kana yanamu nisfa al-laili, nusu ya usiku alikuwa akilala, kisha huamka, wayaqumu thuluthahu, thuluthi ya usiku huinuka akaswali, kisha wayanamu sudusahu, hurudi tena ile sudusi akalala, akaamka alfajiri. Sasa ikiwa mtu yuwataka agawanye usiku mara tatu, alale, aamke aswali, kisha alale tena ili aamke aswali swala ya alfajiri. La, mimi ratiba yangu nataka nikiamka iwe ni alfajiri kabisa, basi ni vizuri hiyo ratiba yako iwe kuswali kwako ni mwisho mwisho wa swala ya usiku. Katika mambo ambayo ni makuruhu katika swala za usiku, katika mambo ambayo ni makuruhu, si vizuri mtu kuyafanya kwa sababu lina madhara, ni mtu kusimama usiku mzima. Mimi kuanzia saa 4 nitaswali mpaka nisikie ikama ya swala ya alfajiri, nende nikaswali swala ya alfajiri. Wanazuoni wasema ni makuruhu, si haramu, ni makuruhu. Kwa nini? Kwa sababu wanasema inadhuru mwili, Lakini zaidi wamesema yadhuru macho. Ukisoma katika majmua ya Imam Nawawi asema mbali na kwamba yadhuru mwili, pia yadhuru nini? Yadhuru macho. Kauli nyingine akasema kufunga kila siku, kila siku wafunga hudhuru mwili, na kuswali usiku mzima kila siku yadhuru nini? Yadhuru macho. Kisha akasema na pia ni makruhu kwa sababu mchana ni kipindi cha mtu kutafuta riziki. Wewe pengine ni mtu una mke, wewe pengine ni mtu una watoto, pengine ni mtu una majukumu mengine, una wazazi ambao hawana kazi wakutegemea wewe. Ikiwa utaswali usiku mzima na mchana wataka uamke ukafanye kibarua au utoke ukafanye kibarua, hiyo nguvu utaipatia wapi? Kwa hivyo ni uzuri mtu usiku mwingi aulale, kwa sababu apate nishati ya kuamka usiku wa mwisho afanye ibada, kisha mchana aingie katika shughuli zake za kutafuta maisha. Lakini waweza, nikisema kwamba ni makruhu, ni makruhu ala dawam. Makruhu ala dawam inamaanisha kila siku mimi siswali na swali usiku, kila siku, kila siku, kila siku. Lakini mimi desturi yangu nataka katika wiki usiku mmoja niwe nikikesha silali, hiyo haina neno. Mathalan mimi siku ya Ijumaa siendi kazini, tupige mfano, mimi Ijumaa kazi yangu ni ya kujiajiri, siendi kazini. Mimi nataka kila Alhamisi kuamkia Ijumaa, Alhamisi ile kuamkia Ijumaa, mimi nataka usiku mzima nikeshe na ibada. Al-Imamu Nawawi asema ni katika mwongozo wa Mtume, waweza usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa ukakesha na ibada zako, baada salati alfajiri ukaenda ukapata usingizi wako, ukaamka ukaja ukaswali swala ya Ijumaa, ukarudi ukalala tena mpaka ukaamka alasiri, kwa sababu ni mara moja moja. Kilichokatazwa ni ile adawam, ni ile ya kila siku wewe waamka usiku waswali. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona Abdullah ibn Umar. Mtume alimuona Abdullah ibn Amr ibn al-As. Alimuona Abdullah ibn Amr ibn al-As. Mtume akamuuliza, tasumu nahara, wewe wafunga mchana? Abdullah ibn Amr ibn al-As akamwambia Mtume, naam ya Rasulullah, mimi nafunga mchana. Mtume akamuuliza, wataqumu leila, na usiku pia wasimama kufanya ibada? Akamwambia naam, ndiyo, mimi usiku husimama nikafanya ibada. Yani amaanisha mimi mchana kila siku nafunga na mimi usiku kila siku naswali, silali. Mtume Muhammad akampa mwongozo wake, akamwambia lakini asumu wa uftiru, lakini mimi mtume wako siku nyingine nafunga, siku nyingine nala. Wa usalli wa anamu, na mimi mtume wako wakati mwingine huswali na wakati mwingine hulala usiku. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wa ati nisaa, na mimi nina mke na wake zangu, na kila mmoja nimempangia wakati wake. Kuna wakati wa mke, kuna wakati wa kulala, kuna wakati wa kuswali, kuna wakati wa kufunga. Kila kimoja nimekiwekea wakati wake. Kisha Mtume akamwambia Abdullah ibn Amr, akamwambia faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote atakayechukia mwendo wangu, na mwendo wangu ni huu wa kwamba kila kitu kiweke kwa balance. Mtume akamwambia huyo si katika mimi, kwa sababu amekhalifu mwenendo ambao mimi nimekuja nao. Ndugu zangu Waislamu, haya ni machache katika masala ya swala za usiku, na tuna vitu takriban 9 ambavyo ni muhimu, takriban vitu 10 ni muhimu tuvizungumze vinavyohusiana na swala za usiku. Tutataja baadhi, kama ni viwili ni vitatu, kisha vingine inshallah tutaendelea navyo kesho. Vina mafungamano makubwa na vina umuhimu tuvifahamu kuhusiana na swala za usiku. Kitu cha kwanza ambacho ni muhimu tukifahamu katika swala za usiku, katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni sunna mtu akiamka usiku Ni sunna mtu akiamka usiku baada ya kuupukusa uso wake, kutoa kama ni matongo, ni sunna apige mswaki kabla ya kuswali swala za usiku. Ni sunna kwanza apige mswaki, na baada ya kupiga mswaki aangalie mbinguni. Na hili tumelizungumza katika mwongozo wa Mtume mwanzo mwanzo, ikiwa mtakumbuka, tulizungumza Mtume akiamka kwanza alikuwa akifanya nini katika mwongozo wa Mtume. Umeamka wataka kuswali swala za usiku, kwanza upige mswaki, kisha baada ya kupiga mswaki uangalie mbinguni. Hiyo ni ikiwa pengine nyumba yako waweza ukatoka ukaangalia mbinguni, uangalie mbinguni, usome zile aya katika mwisho wa suratu Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Uzisome zile aya. Hii katika mwongozo wa Mtume imethubutu, imo ndani ya Sahihu al-Bukhari na imo ndani ya Sahihu Muslim. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ni sunna kwa anayetaka kuswali usiku, baada ya kuwa ashayafanya haya tuliyoyatanguliza, ni sunna kwanza kabisa aswali rakaa mbili hafifu. Hafifu maana yake fupi, haujaanza ile tahajjudi yako ile, haujaianza. Ukiamka baada ya kumaliza mambo yote, ni sunna kwanza uswali rakaa mbili hafifu. Ukimaliza hizi rakaa mbili, sasa ndio uanze ile tahajjudi yako. Hili vile vile ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa na Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Mama Aisha asema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama idha qama min al-layl, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisimama usiku. Idha qama min al-layli liyusallia, akisimama usiku ili aswali. Mama Aisha asema, iftataha salatahu birak'ataini khafifatain, ile swala yake alikuwa akifungua na rakaa mbili hafifu, nyepesi, rakaa mbili fupi. Hadithi imo katika Sahihu Muslim. Hadithi nyingine imepokewa na Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuwasema, idha qama ahadukum min al-layli falyaftatih salatahu birak'ataini khafifatain, mtu akisimama usiku kwa ajili ya kuswali, kabla hajaanza tahajjudi yake, kwanza aswali rakaa mbili hafifu, aswali rakaa mbili nyepesi, kisha baada ya hapo ndio aendelee na swala yake. Jengine ambalo kwamba tutalizungumza nukta ya tatu, na pengine tutamaliza na hii nukta ya tatu kwa siku ya leo. Swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Tahajjudi au qiyamu laili ni rakaa mbili mbili. Rakaa mbili maana yake utaswali rakaa mbili, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Utainuka uswali tena rakaa mbili, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Haikupokewa katika mwongozo wa Mtume kwamba zilikuwa zikiswaliwa mathalan, wataka kuswali rakaa ngapi? Wataka kuswali rakaa 11. Haikupokewa kwamba katika mwongozo wa Mtume ni rakaa zote uziswali upige salamu moja tu, ili ya mwisho upige salamu. La, haikupokewa. Ni mbili mbili salamu, mbili salamu, mbili salamu, mpaka umalize ile idadi ambayo umeikusudia. Ndugu zangu, hizi nukta tatu ni katika zile 10 ambazo tulikuwa tumesema ni muhimu tuzitaje kabla hatujaingia katika je, Mtume usiku alikuwa akiswali rakaa ngapi? Alikuwa akiswali vipi? Je, witri ya Mtume ilikuwa iko namna gani? Mwenyezi Mungu akituafikia inshallah, kesho tutakuja kuendelea na zile nyingine 4 mpaka zile nyingine 6 kuanzia ya 4 mpaka tumalize. Baada ya kuzimaliza hizi tuzungumzie masala Ya rakaa za Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku ziko namna gani? Na je, kuna tofauti yoyote kati ya qiyamu laili ya Mtume Muhammad na swala ya tarawehe? Je, kuna tofauti kati ya qiyamu laili ya Mtume au tahajjud ya Mtume na swala ya tarawehe? Je, ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja peke yake? Haya yote Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuja kuzungumza polepole polepole kulingamana na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, na kila tukizungumzacho kina dalili. Hatuzungumzi kwamba labda twatupatupa, la, kila tukitajacho kina hadithi miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tunayoyazungumza. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wafuasi kamili wa Bwana Mtume Muhammad, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin, wasturna fa innaka khairus satirin, واحفظنا فإنك خير الحافظين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واغفر لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. برحمتك يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.